Leo ni Ijumaa, leo hii ni Muungano Day tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024. Na katika kipindi hiki cha Muungano sisi tunakusogeza kuhusiana na shughuli ya michuano ya Muungano Cup ambayo inaendelea kulindima pale visiwani Zanzibar, ambapo tumeshuhudia timu mbili zikienda kuna hatua ya fainali. Siku ya kwanza ile juzi tulishuhudia Wekundu wa Msimbazi wa Nyasi Simba wakipata ushindi wa bao 2-0 mbele ya KVZ, lakini jana Azam FC wamepata ushindi wa mabao 5-2 mbele ya KMKM. Na kubwa zaidi, kesho pale pale kuna dimba la New Amaan Complex itakuwa inachezwa mechi ya fainali ambapo klabu ya Simba watakuwa wenyeji wa klabu ya wanalambalamba Azam FC. Inawezekana pia unajiuliza kuhusiana na michuano hii ya Muungano Cup, kwa nini imeonekana kuwa kimya kwa muda mrefu? Ilianzia wapi safari yake? Nini chanzo cha michuano hii kuweza kusimama kwa muda mrefu kutokufanyika? Basi leo hii kupitia Kibe Zedoni hapa tunakusogeza na mpango mzima. Tukwambie tu kwamba michuano ya Muungano Cup ilianza mwaka 1982, ndio kwa mara ya kwanza michuano hii ilikuwa inaanza katika historia, na kubwa zaidi lengo nambari moja la michuano hii ilikuwa ni namba moja, ikiwa ni pamoja na kudumisha swala zima la muungano wa Zanzibar na Tanganyika, lakini lengo nambari mbili ilikuwa ni kupata nafasi au kutoa nafasi kwa kumpata mwakilishi kunako michuano ya kimataifa, michuano ile ya kimataifa ambayo ilikuwa inajumuisha CAF, yani shughuli ambayo ilikuwa inaandaliwa na CAF, ndio lengo mama ilikuwa ni pamoja na hili. Kwa hiyo kutokana kwamba Zanzibar walikuwa hawafahamiki kama wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, basi ikapelekea kuanzisha kwa hii michuano ambapo zilikuwa zinaenda timu sita kutoka pale visiwani Zanzibar tatu, lakini pia kutoka Tanzania bara timu tatu, na hiyo inapelekea timu sita, na mtu ambaye anapata nafasi basi anaenda kwenye kombe la washindi kabla ya mabadiliko ya sasa, ambapo kuna michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika sambamba na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Asa katika kumbukizi yote tukwambie tu kwamba wamepita mabingwa mbalimbali katika michuano hii ya Muungano Cup tangu imeanza mwaka 1982 hadi mwaka 2003, pale ndio ilikuwa mwisho kufanyika kwa michuano hii. Na miongoni mwa mabingwa ambao wamepita katika michuano hii ni pamoja na KMKM. KMKM wao ambao jana walikuwa wanacheza na Azam, wao pia wameshawahi kuwa mabingwa michuano hii ya Muungano Cup. Hii wao walifanikiwa kuwa mabingwa mwaka 1984. Inawezekana pia katika mwaka huu KMKM walikuwa kwenye kiwango bora sana kwa sababu walipiga double double, yani walikuwa mabingwa wa ligi ya pale visiwani Zanzibar, lakini pia walifanikiwa kutoa ubingwa wa michuano ya Muungano Cup. Lakini kuna vilabu vingine pia ambavyo vimeshawahi kutoa ubingwa wa michuano hii ya Muungano, ikiwa ni pamoja na Tanzania Prisons wa Jela Jela mwaka 1999 walifanikiwa kuwa mabingwa, kama ambavyo klabu ya Pamba kutoka pale jijini Mwanza mwaka 1990 walifanikiwa kuwa mabingwa michuano hii, na ndivyo ambavyo Malindi mwaka 1989 na 1992 walifanikiwa kuwa mabingwa wa michuano hii ya Muungano Cup. Lakini kubwa zaidi, Pan African mwaka 1982 wao pia walifanikiwa kuwa mabingwa. Na nikwambie tu kwamba kuhusiana na Pan African, hii ni timu ambayo inatajwa kwamba ilitoka kwenye ubavu wa klabu ya Yanga. Wazee wetu wale ambao wana kumbukumbu nzuri watakuwa wanalielewa hilo kwamba hii ni timu ambayo ilitoka kwenye ubavu wa klabu ya Yanga. Na kubwa zaidi, Pan African wao ndo klabu ya kwanza au ndo timu ambayo inashikilia rekodi ya kuwa timu ya kwanza kutoa taji la michuano ya Muungano Cup, kwa sababu wao walikuwa mabingwa mwaka 1982 kipindi ambacho michuano hii inaanza. Lakini pia wanetu kabisa African Sport kutokea pale jijini Tanga mwaka 1988 walifanikiwa kuwa mabingwa wa michuano hii ya Muungano. Lakini wanalizombe klabu ya Majimaji kutokea pale Songea wao pia walifanikiwa kuwa mabingwa wa michuano hii ya Muungano kwa mwaka 1985, 1986 na 1998. Kwa hiyo Majimaji wanalizombe kwenye kabati lao pale katika michuano ya Muungano wamechukua mara tatu katika historia, katika kumbukizi ya michuano hii ya Muungano Cup. Lakini pia kuna mabingwa wengine ambao wamepita katika historia ikiwa ni sambamba na klabu ya Simba. Simba nao wamefanikiwa kwa mabingwa wa michuano hii ya Muungano ambao walichukua mwaka 1993, walichukua mwaka 1994, mwaka 1995, mwaka 2001 na mwaka 2002. Na hadi michuano hii meli yake inaenda kutia nanga, Simba ndio alikuwa mtu wa mwisho kutoa taji la michuano hii ya Muungano. Lakini kubwa zaidi kwa upande wa klabu ya Simba wanashikilia rekodi ya kuwa ndio klabu ambayo ilichukua michuano hii au kuchukua ndoo hii ya michuano ya Muungano mara tatu mfululizo. Yaani ukienda pale basi unaona mara tatu mfululizo Simba walifanikiwa kutoa taji la michuano hii ya Muungano Cup, ambapo wao hadi hivi sasa ndio wanashikilia rekodi ya kuwa na ndoo kabla ya michuano hii kwenda kuvunjika. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga pia ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimetoa taji hili, ni miongoni mwa vilabu pia ambavyo vimechukua taji hili mara nyingi kutokea Tanzania bara, wakiwa wamechukua mara sita.
Michuano hii ya Muungano Cup wamechukua mwaka 1993, 1994, 1995, mwaka 2001 na mwaka 2002. Wamefanikiwa pia kutoa taji hili ukiachana ile 2002 ambayo ilitoa Simba, 2000, mwaka 2000 pia ndio ilikuwa ni mara ya mwisho kwa upande wa klabu ya Yanga kuweza kuwa mabingwa wa michuano hii ya Muungano. Na hao ndio wanashikilia rekodi ya kutoa taji hili mara nyingi, wakiwa wametoa taji hili mara 6 katika historia. Lakini kubwa zaidi tunaelekea kwenye fainali ambayo Simba yeye katika michuano hii ya Muungano ni kawaida yake kuchukua ndoo hii, yani kashachukua mara nyingi. Lakini kwa upande wa klabu ya wanalambalamba Azam FC, wao ndio wameshiriki kwa mara ya kwanza katika michuano hii ya Muungano Cup, lakini pia wanaenda kucheza fainali yao ya kwanza. Inawezekana pia miongoni mwa kitu ambacho wanakitamani ni kwenda kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vimeshawahi kutoa taji hili la michuano ya Muungano, kama ambavyo walifanya KMKM, kama ambavyo walifanya Tanzania Prisons, kama ambavyo walifanya Pamba. Basi hiyo kesho wanalambalamba Azam FC watakuwa wanatafuta rekodi yao ya kwanza katika michuano hii ya Muungano Cup. Lakini kubwa, inawezekana kwa wanajiuliza ilikuwaje michuano hii ya Muungano Cup ikavunjika? Hilo ndo swali kubwa, yani kwa nini mwaka 1982 hadi 2003 kwa mwisho wa michuano hii ya Muungano Cup? Basi tukwambie kwamba ishi kubwa ambayo ilipelekea pia hii michuano ifanyike, tumekwambia kwamba ilikuwa ni Zanzibar ilikuwa hawatambuliki kama wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Kwa hiyo sasa kilichotokea, klabu ya Yanga, yani Yanga ambao unaojua Yanga, wao ndio walienda kuang'ata sikio wa Zanzibari. Walienda kuambia bwana, mnaonaje mkienda kuomba wanachama wa shirikisho la soka pale barani Afrika na nyinyi msomeke kama wanachama ili mnapata nafasi ya kupeleka wawakilishi wenu katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kutokana na hilo pale Zanzibar wao wakachukua huo ushauri na kubwa zaidi wakafanyia kazi, wakaenda kuomba kuwa wenyeji au kwenda kuomba wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, na ndio maana michuano hii ikaenda kuvunjika au ikaenda kusimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa ni kwa sababu Yanga waliwang'ata sikio wa Zanzibari kwamba waende wakaombe kwa wenyeji wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, na walifanikiwa. Na mara baada ya hapo michuano hii haijafanyika tena, hatimaye mwaka 2024 imerejea tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo sababu kubwa ya michuano hii kutokufanyika kwa muda mrefu ni pamoja na klabu Yanga kwenda kuwang'ata sikio wa Zanzibari ili waweze kupata wenyeji au kupata ule wanachama wa CAF. Ndio sababu kubwa ya michuano hii kuvunjika. Kwa hiyo nakwambia kwamba hatimaye mara baada ya muda mrefu michuano hii imerejea. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho kinategemewa kwa miaka ijayo ni pamoja na idadi ya timu kutoka timu 4 ambazo zimekuja kwa sasa, labda miaka ijayo zitarudi kwa timu 6 au timu 8, lakini pia kuna namna ambayo ZFF sambamba na TFF wanabidi wafanye ili michuano hii iwe inapata mtu ambaye anaenda kufanya jambo. Yaani kwa mfano ikiwa kama zamani labda bingwa wa michuano hii anaenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, labda na kwa sasa inabidi tafutwe njia ya namna hiyo, inaweza ikapendeza zaidi ili kuweza kuongeza ushindani, au yatafutwe makampuni yawekeze pesa nyingi ili watu wawe wanaenda kucheza kwa kujitoa kweli kweli, kwa sababu kwa sasa tunaambiwa kwamba bingwa ataondoka na shilingi milioni 50 za Kitanzania. Na hivyo ndivyo ambavyo michuano ya Muungano Cup historia yake kwa ufupi imekaa hivyo. Mwaka 1982 ilikuwa inaanza, mwaka 2003 meli yake ilitia nanga. Sababu kubwa ilikuwa ni klabu ya Yanga kuang'ata sikio wa Zanzibari.